Hili zoezi la kusajili wafanyabiashara wadogo linaenda polepole sana. Tangia nilipotoa maagizo kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, mamalishe, wamachinga na kadhalika, unamkuta mtu ana mtaji usiozidi milioni 4, lakini wanasumbuliwa. Anakaa kibanda kake anauza pipi, kila siku anafatwa kwenda kulipa kodi na ushuru wa kila aina. Na sisi tunataka hawa vijana wadogo wadogo tu, kama alikuwa na mtaji wa milioni 4, basi katika muda mchache akishafanya biashara awe na mtaji wa milioni 10, ili aingie kwa walipa kodi wakubwa hawa au wakati. Lakini wamekuwa wakisumbuliwa, na kila siku nikizungumza, jamani, wapeni vitambulisho. Vitambulisho vyao wamevipegi tena na vitambulisho vya taifa, ili kusudi kuchelewesha tu kitu. Mtu anauza mitumba yake au nguo zake au samaki wake sokoni, au mama anauza, lina uhusiano lini na utambulisho wa kitaifa? Kwani akiwa hata ni wa nchi nyingine akauza mitumba, mna tatizo gani nalo? Sasa atakuja ashikwe baadaye. Ukishalipegi vitambulisho vya taifa na kufanya biashara, hawatapata vitambulisho. They will never get. Nimezungumza mno. Jamani, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo msiwasumbue. Ukiacha wale wanaobeba bidhaa za watu wengine na kwenda kuuza, lakini wapo wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni very genuine. Anauza mchicha wake, anauza mihogo yake. Huwezi ukaenda ukauza mihogo sokoni ikawa na thamani ya zaidi ya milioni 4. Haiwezekani. Lakini hata katika swala la kuwatambua, hamwezi mkawatambua kwa utaratibu huu tunaoenda nao. Mama lishe aweza akawa anawapikia wafanyakazi wa barabara, anapika ugali wake na makande wake, akawa na mtaji wa zaidi ya milioni 4. Lakini hao hao ndio wanaenda wanasumbuliwa, wanamwagiwa vyakula vyao, wanafanywa nini, watu bila kujali. Sasa nimeamua kufanya tofauti. Nimechapisha vitambulisho mimi mwenyewe. Ngoja niwaonyeshe vilivyo. Vitambulisho vitakuwa hivi. Na hivi vitambulisho vina alama ya asili ambayo kuitambua ni mpaka utumie ultraviolet light. Vimeandikwa humo ndani mjasiriamali, mjasiriamali, kila mahali. Vimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitambulisho cha mjasiriamali mdogo. Na vitakuwa na namba 1 mpaka hata namba milioni 3. Na changu hiki ni namba T0000. Na vitambulisho hivi vimeandikwa kitambulisho cha ujasiriamali mdogo, kimetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya matumizi ya TRA. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo akishavaa kitambulisho hiki asisumbuliwe na mtu yoyote. Na kwa vile kitambulisho hiki ninakitoa mimi, simuoni mtu wa kumsumbua huyo mtu. Kwa vile nimekitoa mimi, sioni mtu atakayeenda kumsumbua huyo machinga au mjasiriamali au mamalishe na kadhalika. Vitambulisho hivi Actually navitoa bure. Lakini kwa sababu vitambulisho hivi vimegharimu pesa kuvitengeneza, gharama ya kitambulisho hiki kila kitu ni shilingi 20,000. Kwa hiyo mjasiriamali atakachofanya, nitagawa leo hapa maboksi haya yana vitambulisho. Nitatoa kila mkuu wa mkoa kitambulisho hivi. Kwa leo kila mkuu wa mkoa ataondoka na vitambulisho 25,000. Na viko vitambulisho 670,000. Hivyo vitambulisho 25,000 vya kila mkuu wa mkoa vina uzito wa kilo 132.7. Kwa hiyo hawatashindwa kuvibeba kwenye magari yao. Watakapofika huko mikoani, kila mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watagawana, watatoa hivi vitambulisho, wataandika jina la yule mtu aliyepewa. Ramadhani Makoye yuko Mwanza, tumempa kitambulisho namba 2, au tumempa kitambulisho namba 25, au tumempa kitambulisho namba 510, au tumempa kitambulisho namba 1,001,001. Ukishampa hivyo, hiyo register mnabaki nayo ninyi mkoani au wilayani. Unampa anakupa 20,000. Hizo hela mtakazopewa wakuu wa mikoa mnakwenda kuzilipa TRA na wanawapa risiti ili tutengeneze vitambulisho vingine kadiri yatakavyokuwa yanaendelea. Na niseme kwa dhati, ndugu zangu viongozi wenzangu wa siasa, mtu utakayemkuta na kitambulisho hiki na anafanya biashara ya chini ya milioni 4, akifanya biashara zaidi ya milioni 4 na kuendelea, huko ni shauri yake. Lakini thamani ya biashara yake, hata kama na kibanda, ili mradi thamani ya vilivyomo humo kwenye vibanda haizidi milioni 4, msimsumbue. Wala halmashauri isiende kukusanya hela hata senti 5, muangalie tu kama mfalme, wala mgambo asipite pite pale. Na mimi nitawaomba ndugu zangu wa machinga, mamalisha na nini, wewe kivae kwa jeuri tu hapa hivi. Kama unatembeza nguo zako mtembeze, lakini muangalie mahali ambapo panastahili kufanya biashara. Msiwe tena mkawa mkatengeneza bugudha. Lakini pia msiende mkachukua mali za wafanyabiashara wakubwa na kwenda kuziweka kwenye kibanda chako, kwa sababu kinachofanyika sasa hivi, wafanyabiashara wakubwa wanaokwepa maduka anagawanya kwa wamachinga au wajasiriamali. Unamkuta mtu anauza biashara ya shilingi milioni 50, ana saa za milioni 50, kumbe yule mfanyabiashara mkubwa yeye kazi yake asubuhi ni kuwagawia tu. Anafunga duka, anasema alishafunga duka, kumbe wanaomfanizia biashara ni wajasiriamali madogo madogo. Mnaliua taifa lenu. Ni lazima tuwe wazalendo. Serikali ya awamu ya 5 inawathamini sana wajasiriamali. Tunataka mfanye biashara yenu iliyo halali na baadaye mtajirike, mtakuwa walipaji kodi wakubwa. Na ndio maana tumeona tutumie hii. Hapa kuna vitambulisho hapa, maboksi haya kuna vitambulisho 670. Lakini najua wajasiriamali katika mikoa wako wengi. Kwa mfano kwenye kama Dar es Salaam inawezekana watakuwa wajasiriamali hata milioni. Tanga, Mwanza, Mbeya, Dodoma. Nataka niwaambie vitambulisho hivi wala msiwe na wasiwasi.
Kagaweni hivi, yoyote atakayepungukiwa aseme nahitaji vingapi. Hii ni piliambo tu ya kuwapa, lakini tutawagawia na iko well controlled. Hivi vitambulisho huwezi ukavifoji, never, na ni vya wajasiriamali. Niwaombe wajasiriamali wenzangu, kasimamieni hizo taratibu, msilipe chochote tena. Na hivi vitambulisho, hiki kwa mfano ni cha mwaka 2018 mpaka 2019, kwa sababu bado tumebakia siku chache. Kwa hiyo hata akikipata leo, kesho kaanze kuzunguka nacho. Na kiukweli ukishakuwa na hiki, kwa sababu Mtanzania ana haki ya kwenda mahali popote, unaweza ukakipata ukakipatia Dar es Salaam ukaenda kufanizia kazi Bukoba. Wewe vaa tu kitambulisho chako, kwa sababu orodha itakuwa inajulikana. Lakini na ninyi mkakitumie kwa uangalifu. Usije ukakusanya bidhaa zako zote mkachukua wajasiriamali wenye vitambulisho hivi mkawa 10, mkafungua duka lenu mkajumulisha 10 mara elfu milioni 4, maana yake ni 40 milioni. Mkasema sisi tuko 10 na vijasiriamali vyetu viko hapa. Kwa sababu Watanzania nao wajanja,